Mtu ushamtengenezea sehemu aje afanye kazi, bado tena umemtolea hizi kodi zote, alafu hapo kuna Mtanzania huko hali ya chini ambaye umemwekea kodi kwenye vocha, umemwekea kodi kwenye sijui online transfer, umemwekea kodi, yani unakuta kwamba badala ya kuangalia vyanzo vingine vya mapato ambavyo tunaweza kupata kama nchi, tumefocus kwenye mimi naweza kusema kumnyanyapaa huyu Mtanzania ambaye analipa kodi nyingi, wakati kuna sehemu ambayo tumezitengeneza sisi kama nchi. Sasa sijui ni michongo ya watu, sijaelewa, lakini kuna hizi sehemu ambayo tunapoteza pesa nyingi. Wewe unawezaje kumpa mtu tax exemption ya miaka 20 kwa sehemu ambayo wewe umeitengeneza kwa pesa zako na kodi za wananchi? Does that make sense? Kiuhalisia zinatupotezea pesa nyingi, lakini pia inaweza ikasaidia kuondoa burden ya mlipa kodi Mtanzania kuliko kwa hawa investors, maana pesa wanazo, alafu bado tunaondoa kodi nyingi ambazo kiukweli haiko sawa. Kwa hiyo sasa nitawajulisha vijana wenzangu, lakini pia makundi ya wanawake ambao tunafanya nayo kazi waweze kufahamu, ili waweze kutusaidia kwenye kufanya advocacy kwenye kuondoa hizi misamaha ya kodi, ili tuweze kumobilize, tuweze kukusanya kodi nyingi kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu. Mimi sifurahishwi na jinsi tunavyokopa zaidi. Kwa hiyo kwa sababu tunapokopa zaidi, na maana Tanzania tunadaiwa zaidi.